Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinahuzunisha sana ni juu ya mtoto wa marehemu Haitham Kim kuzungumza maneno ya hisia sana, na ni kitu ambacho for sure kimewasikitisha watu wengi sana. Ifahamike kwamba mpaka sasa hivi mtoto huyu afahamu kwamba mama yake amefariki, na hii ni baada ya siku za hivi karibuni kusikika akimwambia baba yake mzazi ya kwamba anampa pole kwa sababu mama yake mpaka muda huu bado yuko hospitali na hataki kwenda kumuona mama yake kwa sababu huenda akajisikia huzuni. Ni kitu ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mtoto mdogo kama huyu kuzungumza tukio la hisia kama hilo. Ifahamike kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na taarifa za kifo za mama mzazi wa mtoto huyu, ambapo ilipotiwa na kuelezwa kwamba chanzo cha kifo cha mama mzazi kilikuwa ni shida katika upumuaji. Ni tukio ambalo for sure lilisikitisha watu wengi sana nchini Tanzania juu ya kifo hicho. Mastaa mbalimbali waliposti picha za kumuishi kifo huyu Haitham Kim ambaye ni msanii mwenzao. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba watu mashuhuri, watu mbalimbali nchini Tanzania waliguswa na msiba huo, kutengeneza mazingira ya kutoa lambilambi kwenye familia ya Haitham Kim. Ni kitu ambacho for sure kiliugusa hisia za watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa basi, jambo ambalo liliendelea kugusa hisia kubwa sana baada ya baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia mwanadada Haitham Kim baada ya kifo chake, kitu ambacho walikuwa wanaeneza kwa mitandao ya kijamii ni juu ya mwanadada huyo Haitham Kim kuwa anatumia sana shisha. Huenda ikawa ndio chanzo ambacho kilipelekea tatizo lake hilo la upumuaji, kwa sababu tatizo hili lilimuanza muda mrefu sana, lakini alikuwa anajihusisha sana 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 na masuala ya matumizi ya shisha. Na ifahamike kwamba shisha ule ni moshi, kiasi kwamba moshi na masuala ya upumuaji ni kitu ambacho huwa kinaleta shida sana. Kwa hiyo tukio hili limezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Mbadala wake tunaona mzazi mwenzie na Haitham Kim marehemu alifunguka juu ya taarifa hizi kudai ya kwamba yale ambayo yanasambaa kwa mitandao ya kijamii juu ya mke wake kuwa alikuwa anajihusisha na matumizi ya shisha sio ya kweli. Kitu ambacho kimepelekea kusababisha mke wake kufariki ni swala la upumuaji ambalo lilikuwa alisababishwi na shisha. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba shisha mwanadada huyu alikuwa hatumii, mbadala wake alikuwa anajihusisha zaidi kwenye swala la kuwa busy na kazi zake, especially kwenye swala la kutengeneza muziki, ambapo ndio ilikuwa kazi yake kubwa sana ambayo ilikuwa anamweka mjini na kufanya maisha yake pamoja na mtoto wake yaende. Kwa hiyo baba wa mtoto huyu amekanusha madai hayo kudai ya kwamba sio kweli mke wake alikuwa hatumii shisha, na mbadala wake kifo kilipeleka, amini sababu ya kifo chake kilikuwa ni masuala ya upumuaji ambayo alikuwa nayo toka muda mrefu. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza baba mzazi wa huyu mtoto wa marehemu Haitham Kim. Yes bana, roho ya marehemu Haitham Kim izidi kupumzika kwa amani. Tunaendelea kutoa pole na kuendelea kutoa maneno ya faraja kwenye familia ya marehemu Haitham Kim. Aendelee kupumzika kwa amani. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Tunaendelea kumpa pole mtoto wake, na kitu ambacho kimeendelea kuambiwa ni kwamba mtoto huyo hataweza kuambiwa kama mama yake amefariki mpaka pale ambapo yeye mwenyewe atakapopata ule ufahamu wa kufahamu kwamba mama yake amefariki. Lakini fahamike ya kwamba mpaka muda huu mtoto anafahamu ya kwamba mama yake yupo hospitali. Tutaendelea kupatia ripoti nyingi zaidi hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi, maana ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaendelea kupata update zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa zetu kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.